Sasa hii kukombolewa kwenye hiyo idhilali ni neema. Kama hakutaka Mwenyezi Mungu kuwaneemesha, angewaacha hivyo hivyo tu wakaendelea kuwa watumwa na wenye kupata mazingira ya maisha magumu, angewaacha hivyo hivyo, lakini alitaka awaneemeshe. Wote ni waja wake, kaumba mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wale wenyewe wanajisifia uzalendo, ni wenyeji katika nchi yao ya Misri, tena ni wengi. Sasa kusingekuwa na haja ya kuwanyang'anya wengi ambao ndo chao wanavyoona, wakapewa wachache wanaoonekana ni wakuja wageni. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu, akataka apitishe utaratibu wake yeye, na haheshimu Mwenyezi Mungu taratibu za watu zinazopingana na mfumo wake aliopeleka. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni. Neema moja moja zinahesabiwa walizopewa, kwamba walikuwa katika mazingira magumu, Mungu akawaokoa. Sasa yule aliyewaokoa pia leo hawamuheshimu, anatuma mtume wake hawamtambui, wanaelekezwa kwenye jambo la haki, wao ndo wa mbele mbele kulikataa. Hii ndo uungwana, ndo ihsani. Kwa hiyo waidh, kumbukeni nyinyi. Aya zinashuka kwa Muhammad ambaye Mayahudi wakati huo wanamkataa. Mwenyezi Mungu anawakumbusha matukio ya kweli ambayo wao wanayaelewa na wanayafahamu fika. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni nyinyi wana wa Israeli, min ali Firauna, kutokana na watu wa Firauni. Yasumunakum su'al adhabi, walikuwa wakikuonjesheni adhabu mbaya mbaya. Yudhabihuna abnaakum, walikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wakawaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun, na nyinyi kufikwa na haya ilikuwa ni mtihani mmoja mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Alikuwa anakutizameni jeuri yenu mwisho wake itakuwa wapi. Kakuwekeni makazi mazuri ya heshima kwa muda mrefu, mkafanya jeuri, mkadhulumu haki yake, mkaibadilisha dini yake. Msile riba, wakaimarisha sana uchumi wa riba. Msidhulumu, wakawadhulumu sana watu. Kuweni waungwana, wakawa jeuri sana kwa watu, tena wenyeji walio wengi, wakawafanyia inda na maudhi mengi sana mpaka wakachukia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha jinsi alivyowaokoa baada ya kuteswa kwa muda mrefu. Wa fima dhukira min al'adhabi almuhini, wa fi dhalikum, yani wanaambiwa Mayahudi, wa fi dhalikum wa fima dhukira min al'adhabi almuhini, katika yote haya yaliyotajwa yaliyokuhusuni nyinyi katika adhabu ya kudhalilisha, min adhabihi wal istihyai, katika masala ya kuwachwa wengine hai na wengine wakachinjwa. Yote haya mihnatun wa ikhtibarun adhimun, kwenu nyinyi kama Mayahudi ilikuwa ni mtihani na jaribio kubwa mno. Watu hupewa mitihani kwa mujibu wa viwango vya ufahamu wa masomo yao. Wa darasa la sita wanapewa mtihani kwa saizi ya masomo yao ya darasa la sita, na waliokuwa form 6 watapewa mitihani ya kiasi cha masomo yao ya form 6. Mtoto wa form 1 huwezi kumpa mtihani wa chuo kikuu kama ambavyo mtahiniwa wa chuo kikuu humpe mtihani wa darasa la kwanza. Kwa hiyo kiwango cha mtihani anachopewa mtu kinalingana na kiwango cha imani yake au ukafiri wake.